Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, kampuni binafsi ya huduma za malipo kwa njia ya simu nchini Uganda yashirikiana na UN kuwajengea stadi mpya wakulima nchini humo. Wanawake na wasichana wakimbizi wa haha kupata taulo za kike DRC. Na leo katika mashinani tutasikia wito wa amani kwa ajili ya Sudani Kusini. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 3 mwezi ni Juni mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UN News kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ubia kati ya kampuni binafsi ya huduma za malipo kwa njia ya simu MobiPay nchini Uganda na kituo cha Umoja wa Mataifa cha biashara ITC umeondoa usumbufu wa malipo kwa wakulima baada ya mauzo yao na hata kuwajengea mbinu ya kisasa zaidi ya kujiwekea akiba ya fedha badala ya kuzitumia kiholela baada ya mauzo. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Sometimes we could sell the produce.
Nchini Uganda, katika moja ya shamba, wakulima wake kwa waume wakiendelea na shughuli za kilimo, huku mmoja wao Mwagabaza Jessica akikumbuka machungu yaliyopitia awali kabla ya MobiPay, ambapo malipo ya mauzo wakati mwingine kwa baadhi ya wakulima yalikuwa yanacheleweshwa. Kwa mujibu wa Eric Agiey, mkurugenzi mwendeshaji wa MobiPay, lengo la shirika lao ni kuwezesha wakulima kupata mikopo, pembejeo na taa pamoja na mitambo ya umwagiliaji itumiayo sola. Wakulima walikopeshwa simu za kiganjani kuweza kupata malipo, lakini pia huduma za pembejeo kupitia wajasiriamali wa kidijitali kwenye jamii au DCE. Mmoja wao ni Mirembe Bana.
So as a DCE,
Kama DCE, natembelea wakulima kufahamu mahitaji ya kuinua kilimo chao, kisha naenda kwa afisa ugani au nampigia simu na kumwelezea mahitaji.
open and glory.
Kupitia simu, afisa ugani anatambua mahitaji ya pembejeo na kisha kusambazia wakulima katika maeneo yao. Sasa Jessica anasema kilimo kimekuwa bora na kinalipa, wanapata pembejeo na wana uhakika wa malipo. Na zaidi ya yote, Jessica anasema
Once MobiPay came in,
tangu MobiPay imekuja mambo ni mazuri. Kila mtu anapokea fedha kwenye simu yake. Sasa familia zina furaha. Awali tulilipwa fedha taslimu na tulitumia hovyo, lakini sasa tunapokea fedha kwenye simu tukiwa na familia na tunapanga bajeti pamoja. Unaona, hata tabia ya utunzaji wetu wa fedha imebadilika. MobiPay mpaka sasa imesambaza kupitia mpango wake wa mkopo simu 12,000 kwa wakulima, huku kaya 13,000 zikipatiwa taa za sola na mitambo ya umwagiliaji kwa kutumia nishati ya sola.
Wanawake na wasichana wakimbizi waliotawanywa na machafuko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu kupata taulo za kike kila mwezi kutokana na gharama kubwa, huku wakijaribu kulinda uhai wao na kuhudumia familia zao baada ya kukimbia vita. Lakini sasa kwa msaada wa mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wanaweza kujishonea taulo hizo na kujisitiri. Flora Nducha anasimulia zaidi.
Hebu fikiria kuingia hedhi kila mwezi ukiwa ukimbizini, tena bila chochote, na maisha yako yanategemea msaada wa wahisani kwa sababu ya vita vilivyokulazimisha kufungasha virago.
Tulikuwa natumikisha mavitepe zinaleta magonjwa,
Hayo yamemsibu Jocelyn, mmoja wa wanawake waliopitia madhila hayo, akisema walilazimika hata kuhatarisha afya zao kwa kutumia matambara. Yuko katika eneo la Kishanga, DRC, ambako ni makazi ya wakimbizi na watu wengi waliotawanywa na vita.
ilikuwa shida, hatukukuwa napata. Ni franga za mingi zetu tunapotezeaka muwese na hatuna franga za kuziuza.
Lakini sasa kupitia mradi wa UNHCR kusaidia wanawake na wasichana wakimbizi katika swala la afya ya hedhi, Jocelyn amekuwa ni miongoni mwa wanakikundi wa mradi huo wa kushona taulo za kike ambao umegeuka na kuwa mkombozi mkubwa kwao.
Tunatumikisha hizi maserviete hygienique za mikono meni za maana tena za nguvu. HCR ikiona kutusaidia sisi wamama wakimbizi, wakatuletea mamashini na vengine vifaa vyetu tunatumikisha ndani. Tunatumika ile makazi ya kushona zile maserviete kusaidia wamama.
Kwa mujibu wa UNHCR, iliamua kuanzisha mradi huo Kwa sababu suala la hedhi katika maeneo yenye mizozo halipaswi kupuuzwa, ni swala la afya la dharura na ni huduma ya msingi.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mbegu asilia za mazao zimebaki kuwa tumaini kubwa kwa wakulima wa nchini Brazil ambao wameshuhudia athari za mabadiliko ya tabia nchi kutokana na ukataji na uchomaji miti pamoja na ufugaji wa mifugo mingi. Mradi wa kuwawezesha wakulima walio na mbegu asilia kusambaza kwa wananchi wengine unaoendeshwa na Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD umewawezesha walezi wa mbegu hizo kulima na kuwauzia wanajamii wenzao. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Assumpta Massoi.
Msimu wa mavuno kaskazini mashariki mwa Brazil. Adelina na mjukuu wake Juchimara wakiwa shambani kuvuna mazao ambayo mbegu zake zilipandwa na mababu zao. Familia hii iliyopo katika mji wa Caatinga inajulikana kwa jina la walezi wa mbegu. Mbegu zao ni zile asilia zinazoweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, na wana zaidi ya mbegu aina 235 zikiwemo mahindi, nyanya, maboga na mbegu za miti, asilimia ambazo kwa zaidi ya muongo mmoja wamekuwa wakipanda, kuvuna na kuhifadhi mbegu hizo ili ziweze kuwepo kwa kizazi cha sasa na baadaye. Joshimara anasema mbegu hizo pia wanauza kwa wakulima wengine ili waweze kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Anasema kwa sasa katika maeneo yenye hali ya ukame, naona mbegu za asili ndio tumaini letu pekee kwa kizazi kijacho.
Eu vejo hoje a semente como
Brazil, moja ya nchi zilizobarikiwa utajiri wa bayonuai duniani, lakini wakazi wake wa kusini mashariki wako kwenye umaskini mkubwa. Eneo hili awali lilikuwa na rutuba nzuri, lakini ufugaji mkubwa wa mifugo, ukataji miti, kuchoma ardhi ovyo pamoja na uvunaji wa kuni kupita kiasi umesababisha uharibifu wa mazingira na bayonuai ya kipekee ya Caatinga. Kupitia mradi unaoendeshwa na Mfuko wa Umoja wa Mataifa Maendeleo ya Kilimo IFAD kwa kushirikiana na serikali ya mji wa Bahia, Adelini na mjukuu wake ni miongoni hao wa walezi wa mbegu katika kijiji cha Caatinga ambako kunaendeshwa programu maalum ya kuwafundisha namna bora ya kuhifadhi mbegu hizo pamoja na kupunguza uharibifu wa chakula. Mbegu hizi zinazohimili eneo lenye hali ya ukame ni muhimu sana kwa sababu pamoja na kuhifadhi mimea, lakini linasaidia uwepo wa chakula na kusaidia uchumi katika mji wetu, na uchumi ukianza kukua, maisha ya wananchi nayo yanaboreka, anasema Juchimara. Familia hii pamoja na nyingine wameanzisha benki maalum ya kuhifadhi na kuuza mbegu asilia ambazo kwa sasa zimepanda bei kutokana na uhitaji mkubwa. Mbali na kipato hicho, lakini Bibi Adelina anatamani watu wengi zaidi warithi kazi yake, akisema, natamani sana kila mtu, wajukuu zangu, watoto wao warithi, ili mradi nipo hai na ninaweza kusimama.
Mas eu tenho muita vontade de mais gente, meus netos, minhas filhas, ficar no lugar. Mas enquanto eu aguentar e eu for vivo, eu vou trabalhar e guardar minha semente.
Nataka niendelee kufanya kazi na kutunza mbegu zangu.
É.
Na sasa katika mashinani tuungane na mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mkuu wa ujumbe wa umoja huo nchini Sudani Kusini UNMISS Nicholas Haysom, wito wake wa kufikia amani nchini Sudani Kusini. Hakuna mtu anaonekana kuwa na jawabu kuhusu namna ya kuvunja mnyororo huu ili tuwe na amani. Na kwa nini tunataka kuwe na amani? Bila amani ni vigumu kuwa na maendeleo. Tunaweza kuendelea kutoa msaada wa kibinadamu, chakula, msaada wa dharura, lakini sio kwa njia hiyo. Jamii hii inapaswa kujiinua. Jamii hii inapaswa kusimama kwa sababu inazalisha chakula chake, kwa sababu watu wana mbinu za kujipatia kipato, kwa sababu watoto wako shule na kwamba kuna hospitali. Ili kufika hapo ni lazima tutafute njia ya kuweka amani.
Find a way of making peace.
Shukran Nicholas Haysom kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo naweka nukta ya siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika kwenye Twitter rambaza Habari za UN, na pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UN News unayopakua Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.